Baadhi ya wajasiriamali waliopo soko la Lukirini mtaa Mkoani kata ya Kalangalala mjini Geita wamemshukuru mbunge wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu kwa kutoa fedha ili kuwajengea vizimba katika soko hilo. Wakizungumza na Storm FM, wajasiriamali hao wamesema kuwa kukamilika kwa vizimba hivyo itawasaidia baadhi yao kuachana na kuuzia chini na kwamba soko hilo litakuwa na mvuto katika biashara zao tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwa jina naitwa Sikuzani Matata, naishi mtaa wa Mkoani. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Kanyasu kwa kutuletea vizimba 50 na ameliwezesha soko letu kuwa na thamani kubwa ya soko. Hizi itatusaidia kuwa na biashara zetu zitaonekana kwenye biashara zetu zitaonekana na watu sehemu mbalimbali watakuja kuemea kwenye biashara zetu.
Mimi kwa majina najitambulisha kama maarufu kama Mama Yuni, ni mjasiriamali wa hapa Lukirini. Hizi pesa zinazojenga vizimba hivi tunashukuru kwa vile zimekuja na zimefikia kwenye mikono ya mwenyekiti wa mtaa, na kama zitafanya kazi vizuri kama zilivyoelekezwa tutashukuru, na vizimba vile vijengwe kwa utaratibu wa kulingana na wafanyabiashara wanaofanya biashara kuanzia awali, maana inamaanisha kama vile ni wahanga. Tumehangaika jua letu, mvua yetu, na wasitupelekee tena kwamba eti vijengwe vizimba halafu tutolewe pale tulipo waje wawekwe watu wengine.
Na mimi kwa hapa ni mfanyabiashara sokoni. Ninachosemea soko letu hili, sisi ndio waanzilishi wa soko hili. Na soko tumehangaikia sana mpaka hapa tulipo. Tulikuta na changamoto nyingi sokoni hapa. Pia tunamshukuru hata mbunge wetu Kanyasu kutoa nafasi hii ambao ametukumbuka hata sisi ambao tuko nje nje ya mji, kando ya mji, kutupa nafasi hii ya kutengenezea vizimba.
Mimi kwa jina naitwa Salvatore Daniel Paulo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkoani. Kwanza napenda niseme hivi kwamba hata mheshimiwa mbunge wangu Constantine John Kanyasu ananijua makali yangu kwenye kusimamia miradi. Miradi nafikiri katika miaka yangu mitano nimesimamia miradi zaidi ya 25. Ikiwemo maji katika mtaa wa Mkoani kipindi naingia hayakuwepo. Shule ya msingi Mkoani, umeme, maji, kila kitu kipo. Hivyo huu mradi mimi nafikiri nitausimamia kwa bidii sana. Nafikiri ni muombe tu atuwahishie ramani pamoja na fundi wa kuweza kusimamia ujenzi wa hivi vizimba. Mi muda mfupi tu kwa usimamizi, mimi nafikiri hii kazi sio ngeni kwangu, mimi ni mwenyeji wa kazi hii.
Mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi CCM mtaa Mkoani Bwana Amos Dauda amesema kuwa jumla ya fedha ambazo zimetolewa na mbunge wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ni milioni 30 kwa ajili ya kutengeneza vizimba 50 kwa ajili ya kupanga bidhaa katika soko hilo.
Madhumuni yetu makubwa ya kufika kwenye hili soko ni kuja kuwakutana na wafanyabiashara wa soko la Lukirini kwa ajili ya kuwaeleza mazuri yanayojitokeza na mambo mazuri yaliyojitokeza. Ndugu yetu Mheshimiwa Constantine Kanyasu ametoa fedha kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kutengeneza vizimba 50 kwenye soko letu la Mkoani ambao liko maeneo ya Lukirini hapa tulipo sasa hivi.
Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Lukirini, mimi ni Kale Chongela.